Mamia ya watu wakwama katika kivuko cha feri cha Likoni mjini Mombasa, Kenya, kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kwa zaidi ya siku mbili. Abiria na wenye magari walilazimika kusubiri hadi mvua zimalizike. Mvua kubwa katika kanda ya pwani zimesababisha madhara makubwa. Katika mtaa wa Junda Kisauni, nyumba kadhaa zilifunikwa na maji. Wajumbe kutoka mataifa mbalimbali wakutana mjini Bonn, Ujerumani kwa mkutano wa siku 10 wa mabadiliko ya tabia nchi ili kujadili namna ya kupambana na ongezeko la joto duniani kwa kufuata makubaliano ya mjini Paris ya mwaka 2015 yanayopanga kupunguza uzalishaji wa hewa chafu. Waandamanaji nchini Venezuela wakabiliana tena na polisi mji mkuu wa Caracas. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya watu waliokuwa wakielekea katika majengo ya ofisi za serikali. Ni upinzani ulioanza mwezi Aprili unaotaka kumwondoa madarakani Nicolas Maduro. Watu 36 wameuawa tokea kuanza kwa maandamano hayo. Mamlaka za Ufaransa zimebomoa kambi za muda za wahamiaji kaskazini mwa mji mkuu wa Paris. Wahamiaji 1000 sasa wamepatiwa makazi yaliyoidhinishwa na serikali. Kambi zisizo halali zinatishia afya na usalama wa wahamiaji pamoja na wakazi wa Paris. Korea Kusini leo yapiga kura kumchagua rais mpya baada ya Park Geun-hye kuondolewa madarakani kwa mashtaka ya ufisadi. Moon Jae-in anatarajiwa kuibuka mshindi katika uchaguzi huo wa urais.